Mpenzi mtazamaji, tupo kwenye maadhimisho ya mzimu, kitovu kikuu cha mzimu wa Afrika, na mbele yenu ni dokta mwenyewe ambaye anahusika na hiki ambacho siku ya leo anaenda kukizungumza kuhusiana na mzimu wa Afrika. Dokta, habari ya kazi?
Naam, salama. Habari za majukumu yenu?
Salama kwema.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri kwenye kilele cha maadhimisho ya mzimu wa Afrika. Naam, tunaendelea.
Sawa. Kwanza kabisa ulivyovaa hivi watu wengi wametamani kufahamu kwa nini umevaa hivi.
Nimevaa hivi, mavazi haya niliyoyavaa ni mavazi ya asili. Nimevaa kacha ya utamaduni wa Afrika. Naam. Mara nyingi wazee wetu walikuwa wanapenda kuvaa kitu kinaitwa nsimbi ambazo ni hizi. Kwa hiyo kwa kuwa tuko kwenye kuwaenzi kwenye maadhimisho haya, nikaona kuna kila sababu ya kuwa katika upande wa vazi lao. Ikiwa na maana kwamba nsimbi hii ni miongoni mwa kacha ambazo walizokuwa wakizitumia katika upande wa tiba pamoja na kama fashion fulani. Tukija katika upande wa mavazi, mavazi vile vile ni kacha yao, nguo nyeusi, kaniki nyeusi, ni tamaduni ambazo wao walikuwa wanazitumia. Halikadhalika nina bangili mkononi kama unavyoliona. Hili ni bangili la asili
Asili.
ambalo wazee wetu pia walikuwa wakipendelea kuweza kuvaa mabangili. Ukija upande wangu wa kushoto hapa unaona kama kuna hirizi. Hii hirizi tafsiri yake wazee wetu walikuwa wanapenda kuvaa katika upande wa kipindi hicho, enzi hizo. Lakini na mimi sijaivaa kuonesha kwamba labda pengine ni urembo. Tafsiri yake zile hirizi walizokuwa wakizivaa mwanzo zilikuwa na siri kubwa sana. Zilikuwa na siri kubwa. Tunasema kwamba ni moja ya nyenzo. Hirizi sio uchawi, isipokuwa ni moja ya nyenzo ambayo inayorahisisha katika upande wa kutenda jambo. Sio, umenielewa vizuri? Tukizungumzia si uchawi, hata hii miwani tunaweza tukasema kwamba ni hirizi, kwa sababu inarahisisha katika kutenda jambo. Nikiwa na maana kwamba nikivaa miwani nao uwezo wa kuweza kukuza herufi ambazo hata kama zimeandikwa kidogo kidogo. Kwa hiyo ni nyenzo inayorahisisha kutenda jambo. Sasa tukija katika upande wa hirizi hii, urahisishaji wake kwanza ni hirizi ambayo ina uwezo wa kuweza kutoa taarifa dhidi ya uadui unaokuja. Ni wa namna gani? Sijui umeelewa kwamba ugeni au uadui unaokuja ni wa namna gani? Mfano, washari au waheri. Ukiona imeniwasha katika upande wa mkono huu, elewa kabisa kwamba napata ugeni ulio waheri. Na ukiona inakubana hirizi hii kwenye mkono, tafsiri yake kuna shari inakuja. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sijavaa urembo, navaa uhalisia kwa mizimu yetu na tambiko zetu na mababu zetu. Na ndio maana nikasema dhamira yangu kubwa ni kuhakikisha tunarudisha ukuu na heshima ya mababu zetu. Naam.
Hujamalizia, tunaziona pete.
Upande wa pete, nafikiri ni pete ambazo zina michanganuo mingi. Kuna pete ambayo inanipa tabiri, ukiinuia tu inakuletea tabiri kwamba kesho unaweza ukapata mgeni ambaye yuko hivi na hivi. Maybe naweza nikapokea mgeni, nataka kujua taarifa zake kupitia njozi, inanirahisishia kuweza kupata taarifa zake huyo mgonjwa kwamba ana changamoto 1 2 3, hata kabla sijaingia kwenye kipimo cha asili tayari hizi zinanipa taarifa hizo, kwa sababu ni pete ambazo tayari zina visomo maalum vya kuwezesha kuweza kubaini kila kitu kwa mgonjwa au mhitaji. Sio, umeelewa vizuri? Halikadhalika hapa hapa kuna pete ambayo ina uwezo wa kukubana wewe, inabana kwenye kidole, kiashirio kwamba kuna uadui mbaya unakuja. Haijalishi ni uadui wa kiroho au uadui wa kimwili. Kwa hiyo kila nilichokivaa hapa kinamaanisha. Hata hii saa ni hirizi vile vile ambayo inaniwezesha mimi kujua saa hizi ni saa ngapi. Kwa hiyo ni nyenzo ambayo inarahisisha. Utofauti wake tu kwamba hii ni ya kizungu na hii ni ya kienyeji. Ndio utofauti. Naam.
Watu wakikuona hivi ambavyo umevaa hiyo hirizi watasema Dr. Riziki ni mshirikina. Kwa sababu wameona, wamewahi kuona kwamba mtu ambaye anakuwa na hirizi labda hirizi inaweza kumsaidia kupata kitu fulani. Mfano mtu mwingine utakuta labda ameweka hirizi kwenye pochi, inamsaidia kwamba hata kama akiweka hela labda zisipotee au zifanye nini.
Kiufupi, uchawi sio kitu kibaya, kwa sababu uchawi ni sayansi. Kwa anapokuja mtu au kujitokeza anasema kwamba Dr. Riziki ni mchawi, anavaa hirizi, anatembea na mahirizi kwenye briefcase yake, mimi lazima nimshangae tu, kwa sababu lazima abainishe ni uchawi wa namna gani, ni wa hasara wa faida. Kitu ambacho kinachonipa mimi uafadhali wa kuweza kutambua jambo linalokuja, unahitaji uchawi mbaya.
Kwa hiyo nakiri wazi kwamba ni uchawi, lakini ni uchawi wenye faida.
Wewe ni mchawi.
Of course lazima tuseme hivyo kwamba ni mchawi au mwanasayansi kwa lugha ambazo wanazitumia wenzetu, kwa sababu sayansi ni uchawi vile vile, isipokuwa hawataki kutumia jina la uchawi kwa kuamini kwamba neno uchawi ni kitu kibaya, lakini uchawi sio kitu kizuri. Inategemea uchawi huo umeutumia kwa namna gani, kwenye kuharibu au kutengeneza. Naam.
Sawa. Tupo kwenye lango kuu la kitovu kikuu cha mzimu wa Afrika, lakini pia tumefika hapa tumeona kuna mageuzi makubwa sana tofauti na kipindi cha mwanzo wakati unazindua. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Mapinduzi ni kweli ni makubwa, mapinduzi ni makubwa, na hii yote katika upande wa mapinduzi hapa ni mara baada ya simu nyingi, ushauri mwingi wa Waafrika waliopo duniani kote, wakaona kwamba jambo tulilolianzisha ni jambo lenye tija na nguvu kubwa sana na lenye faida kubwa Afrika Mashariki. Kwa wakaona waunge mkono katika kuhakikisha kwamba kacha tulizoweza kuziandaa ziwe ni zile kacha za kudumu, pasiwe na zile nyumba za matofali, I mean nyumba za tope zimewezekwa nyasi. Wakaona waelekeze nguvu pia kunisapoti au kutusapoti sisi madaktari wa Afrika Mashariki katika kuweza kufanikisha kuweka mzimu wenye kudumu kwa faida ya vizazi vinavyokuja na vilivyopo sasa. Na ndio maana ya kuboresha hivi. Hapa hutoweza kuwezeka nyasi tena. Maisha sisi tutapita, madaktari watakuja, watoto wengine watazaliwa, watakuta hizi na wataendeleza utamaduni wetu. Mwisho wa siku mataifa yetu ya Afrika Mashariki yatazidi kukua kama ambavyo Ulaya leo tunaiona inashamiri. Naam.
Kwa faida tu ya mtazamaji, tungependa labda tuna kukuingia ndani tuweze kuona hicho kitovu kikuu cha mzimu kama inawezekana.
Of course kuwezekana inawezekana, kwa sababu hata haya ni maadhimisho na tumealika watu mbalimbali. Na mpaka sasa hivi tunaongea kuna watu wako huku nje na kuna watu wengine wako ndani wanaendelea na shughuli zao. Umeelewa? Kwa hiyo zoezi zima la kuingia huku wala sio ni kitu ambacho cha kuuliza. Tunaweza tukaingia na ukauliza swali lolote kulingana na kacha yoyote utakayoiona kwamba hii ipo. Unaweza ukaizungumziaje? Nitaizungumzia. Naam, kwa hiyo linawezekana.
Sawa, lakini pia nasikia unatoa tiba bure hapa.
Of course matibabu yanaendelea bure, yako kule, watu wanaendelea nyungu. Nafikiri tutafika kwa sababu tunaingia, tutafika. Utapewa utaratibu wote kwamba matibabu yaliyoko hapa ni haya na yaendelea na bure toka tulivyoanza mpaka leo kilele cha maadhimisho ya mzimu huu.
Naomba tukaribishe.
Tiba zinaendelea bure. Asante sana. Karibu. Kwa tunaweza tuka.
Okay, yes, mpenzi mtazamaji, tunaingia sasa ndani tuweze kushuhudia maajabu ya kitovu kikuu cha mzimu wa Afrika.
Naam.
Okay, tunaanzia wapi?
Kama unavyoona tunaweza tukaanzia tuanze, tunaweza tukaanza na huku alafu tukazunguka hivi.
Kuna vijumba vingi sana.
Ni nyumba nyingi kama unavyoona, maudhui yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunaweza tukaanza hivi alafu tukarudi hivi. Kila sehemu utakuwa unauliza endapo kama utakuwa na maswali yoyote.
Sawa.
Pia itasaidia wewe kuelewa na Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla kuelewa maana halisi ya hapa.
Okay.
Naam. Kwa hiyo tunaweza tukaanzia huku kama unavyoona, hizi ni nyumba.
Ndio.
Ni nyumba za asili ambapo kama unavyoona pazia letu limeandikwa Mzimu wa Afrika uliopo nchini Tanzania.
17.
Namba 17. Tumeamua tuweke hizi namba 1, 2 mpaka 17. Kiashirio kwamba tunapokea wageni wengi. Kwa hiyo anapoweka mgeni begi kama hakuna hizi namba, hii ataitafuta nyumba mpaka kesho, kwamba sijui begi lake ameliweka wapi. Lakini akikalili namba ya kibanda inakuwa ni rahisi yeye kujua kwamba begi langu liko namba 17. Kwa hiyo inamrahisishia pia, pamoja na kuweza kulala, kuhifadhi chochote, hiyo inamrahisishia. Naam.
Umesema mzimu wa Afrika lakini Tanzania, kwamba huu ni mzimu ambao unapatikana Tanzania.
Ni mzimu ambao unapatikana Tanzania, ni mzimu wa Afrika, lakini makao yake makuu au kitovu chake kikuu kipo hapa Tanzania. Ndio maana unaona hapa pameandikwa Mzimu wa Afrika Tanzania. Naam.
Sawa. Kwa hiyo Watanzania wote wanatakiwa kuja hapa kwa ajili ya kuomba chochote au?
Watanzania wote, sio Watanzania peke yake, Waafrika wote walioko kokote ulimwenguni wanao uwezo wa kuweza kufika hapa na kuweza kuomba wakitakacho katika upande wa changamoto za kimaradhi na uchumi na kila kitu kikaenda sawa. Naam.
Sawa, labda tuende sehemu nyingine.
Sehemu nyingine nafikiri hapa ukiangalia,
Okay. Namuona mama amebeba mtoto lakini ameshika jembe na chungu juu.
huyu ni mama ambaye mama huyu kama unavyomuona ni mama ambaye kabeba mtoto mgongoni, kabeba chungu kichwani, lakini pia ana jembe. Hii ni tamaduni.
Ambayo tayari mababu zetu walipitia. Walikuwa wakienda shamba, mtoto mgongoni, chungu cha asili mgongoni, lakini pia akiwa na nyenzo ambayo imempeleka shamba, kwa sababu shamba pia huwezi kwenda bila jembe. Sasa hivi ametoka shamba anarudi nyumbani akiwa tayari ana mazao yake, lakini pia ana jembe ambalo lilikuwa linamrahisishia kuweza kuvuna au kuandaa maudhui mengine ya kilimo. Naam, kwa hiyo ni kacha ya kiutamaduni vile vile.
Okay.
Kwa hiyo isiende ikamtafsiri mtu labda pengine huyu ni mchawi si nani nani, hapana, ni kacha halisi ya kiutamaduni.
Wamama wa Afrika walikuwa wakienda shambani, wanachukua jembe, lakini pia yupo na mtoto mgongoni na ana chungu tena.
Yupo na mtoto mgongoni. Ni sio rahisi kwa kipindi hiki, si rahisi kwa kipindi hiki kwa sababu saa hizi ukienda kuangalia madada zetu walio wengi au mama zetu walio wengi, kitendo cha kubeba mtoto mgongoni na chungu kichwani na jembe, anahisi kama vile ni utumwa fulani. Umenielewa? Lakini kwa wazee wetu hata saizi ukienda kijijini unaweza kumkuta kuna mdada ni mjamzito, lakini yuko katoka shamba ana mzigo wa kuni kichwani, lakini pia ana mtoto mgongoni na bado mjamzito. Inawezekana. Tukirudi tu kwenye asili yetu katika upande wa kwanza kutukuza dawa zetu, tukaziacha za hawa wenzetu, kurudi namna hii ni kitu rahisi sana, kwa sababu utakuwa unamudu kila kitu, hata kama una ujauzito wa miezi 9 unamudu tu. Alama au nembo ya nyoka. Hiki ni chumba kwa ajili ya madaktari. Masuala yote ya vipimo, watu wanaingia huku wanapimwa, baada ya kubainika na changamoto zake ndo wanakwenda kwenye huduma za tiba kule. Umeelewa vizuri?
Nyoka ina
Hii tafsiri ni ufalme, nyoka ni ufalme. Naam, ni ufalme na pia ni alama ya upande wa matambiko. Naam.
kwamba hiki chumba kinapatikana madaktari, lazima ingie hapa.
Madaktari tu ndo wanaohusika kuingia humu. Mtu mwingine yote wa kawaida haruhusiwi kuingia humu kwa sababu kuna nyenzo za kidaktari. Naam.
Sawa, twende chumba kingine. Ah, yes.
Tukienda kuangalia, lakini pia hapa kama unavyoona
Naona kuna tembo.
kuna tembo. Huyu tembo ni mnyama, ni miongoni mwa wanyama wa porini ambao hata wazee wetu pia walikuwa kipindi hicho wana tembo wanyama. Tembo huyu alikuwa akitumika katika nyanja mbalimbali ikiwemo hata upande wa ndovu zake. Hizo pembe zake zilikuwa zikitumika katika upande wa mavuno.
Okay.
Umenielewa vizuri? Ukipata nini pembe moja hili, una uwezekano wa kuanza kutengeneza kacha yoyote inayohusiana na utamaduni. Kwa ni nyenzo ambazo zilikuwa zikitumika na wazee wetu. Sawa?
Sehemu inapatikana vitu vingi, vitu vya kitu.
Kwa kila kitu kinakwenda sawa. Haya.
Okay.
Hivi nafikiri ni miongoni mwa vibanda, kibanda namba 11 hicho.
Namba 11. Hizo na kazi yake ni ile ile Tanzania.
Kazi yake ni hizo hizo. Kazi yake ni hiyo hiyo katika upande wa kupumzika.
Okay.
Lakini pia tungetoka hapa kabisa afu tukaelekea hivi.
Okay, sawa.
Haya, tukija hapa.
Naona kuna mama anapika,
Aha.
lakini mtoto akiwa na sahani yake hapa.
Ehe. Huyu ni mama. Mama huyu anapika chakula. Lakini katika upande wa kupika chakula kama mnavyomuona, amevaa vazi la asili akiwa na mwanae katika vazi la asili, nyumba yao ikiwa pembeni pale. Wametoka nyumbani, wako nyumbani, wanashughulika katika upande wa upishi. Mtoto anampa mama chombo amwekee chakula baada ya kuivisha. Ni tamaduni ambazo tulizokuwa wanazo mababu zetu, na ndio maana kwa sasa tunazienzi kwa kiasi kikubwa. Kwa ni miongoni mwa shughuli za kijamii ambazo zilizokuwa zikiendelezwa na mizimu yetu kipindi hicho. Naam.
Anapika nini?
Hii ni chakula especially ukiangalia kama ni ugali. Ni ugali ambao tayari umeiva, mtoto anataka.
Na hii ndio nyumba yao.
Na hii ndio nyumba yao. Umenielewa vizuri? Kwa kila kitu kina maana. Tukitoka hapa tuende tuelekee pale.
Okay. Kila kuna baadhi ya nyumba naona juu kuna chungu kama anamuogesha mtoto.
Angalia, ni mama ambaye anamuogesha mwanae. Ni miongoni mwa shughuli zilizokuwa zikifanywa na mizimu enzi hizo. Kwa hiyo tulikuwa na wajibu wa kuweza kuzienzi na kuweza kuwaeleza Waafrika kwamba asili yetu sisi ni hii. Kwa hiyo anapoletewa swimming pool nyumbani, hiyo ni asili ya ugeni, wageni. Anapoletewa labda sijui beseni la kuogea, sijui unaweka na sabuni huko huko, hizo ni tamaduni za wenzetu. Ni sababu na muda maalum wa sisi kuweza kurudi kwenye asili hii. Sijui umenielewa?
Tumia chungu.
Ukiangalia hapa anamuogesha, maji ni haya.
Okay.
Hata ukichukua saa hizi tukianza kuogesha inaleta radha ya kwamba tunamuogesha sasa huyu mtoto.
Kama ambavyo namuogesha mama.
Katika asili yake mama anamuogesha mtoto wake hivi. Namna hii. Sio kitu
Ajabu.
cha ajabu sana. Mama kuweza kumuogesha mwanae namna hii ni jambo la kawaida kabisa.
Na mtoto anatia hapo.
Na mtoto anatii vizuri tu.
Lazima iname.
Sio mabomba ya mvua, sio mabomba ya mvua.
Mabomba ya hapana, hili
Nasema sio kwa sasa kuna mabomba.
sio mabomba ya mvua. Sasa hivi unaingia chooni unafungulia na kumwagikia. Asili ni hii, ndio tulikotoka huku.
Na maji hapo kwenye chungu.
Kwa hiyo ni uhalisia ambao upo. Hapa imekosekana sabuni tu, iliisha, waliogea wengine.
Okay. Lakini naona dokta, naona ana nani yake ile.
Hii ana simbini hii. Nafikiri kule nimeizungumzia kwamba hii ilikuwa inatumika kwa tiba, lakini pia ni kama vazi la asili.
Okay.
Ndio maana unamuona ana nsimbi hapa.
Okay.
Lakini pia usukaji huu ambao mpaka leo mama zetu wanao usukaji huu ni katika asili husika kuliko zile nywele ambazo tunazivaa sasa hivi za maiti marehemu, zinauzwa madukani huko, unakuja mtu ananunua anasuka.
Watoto kilio. Oh.
Hii ndo kacha yenyewe, nywele za asili.
Okay.
Kwa tuna na amependeza kama unavyoona.
Amependeza kabisa.
Sasa hapa ukimweka hapo huyu, ukimsimamisha hapo, ukimleta na mama ambaye ana nywele za kiwandani, nani kapendeza hapo kati ya huyu na huyo mama? Ni huyu, kwa sababu ana kacha halisi.
Okay.
Umenielewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo kila kitu kina maana.